Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu la HTML5 hapa Swahili Computer Learning Center, na katika somo hili moja kwa moja tutakwenda kuangalia kuhusiana na heading pamoja na paragraphs. Heading pamoja na paragraph. Heading tunazungumzia vichwa vya habari, namna ya kuweza kuweka vichwa vya habari katika HTML programming au katika kuandika code za HTML, lakini pia vile vile namna gani unaweza ukaiweka paragraph katika HTML. Hivyo tuwe pamoja katika somo hili. Tukianza na sehemu ya kwanza ya heading. Heading maana yake ni kichwa cha habari kama inavyoweza kufahamika, lakini katika HTML tuna namna tofauti tofauti ya kuweza kuweka hizi heading, ambapo kama unavyoweza kuona hapa katika hizi element itakuwa inaandikwa kama ilivyoweza kuandikwa hapa H1 kwa mfano, au H in general. Utakapoona H basi maana yake hiyo ni heading, ila hizi headings zinatofautiana. Utakapoona head 1, H1, H2, H3 mpaka 6, hizi mpangilio wake ni kutokana na umuhimu. Utakapoona head 1 maana yake hii head 1 imekuwa emphasized, imepewa umuhimu, na hata namna itakavyokuwa inaonekana katika browser itakuwa na maandishi makubwa kuliko namba H2, lakini pia H2 itakuwa ni kubwa kuliko H3, H3 itakuwa ni kubwa kuliko H4 mpaka mwisho. Hivyo basi H6 ndiyo heading ambayo ni ndogo kabisa. Hivyo basi twende tukaone katika Sublime namna gani hizi headings zinaonekana. Na sasa tutakwenda kuangalia namna ya heading zinavyoweza kuonekana katika browser, na ili kuweza kufanya hivyo nitafungua project mpya, nitaanzisha project nyingine, new file, ambapo hapa nita resave hili file, nita resave hapa heading.html, na baada ya hapo nita save, na moja kwa moja tutaweza kuandika element ya heading ambayo ni h kama unavyoweza kuona hapo, na tutaweka closing tag kama unavyoweza kuona, na baada ya hapo content yetu itakaa hapa katikati mwa H1 na H2. Kwa hivyo hapa katikati mwa H1 na H2 ndipo ambapo nitaweka content kwa maana maudhui, hivyo tuseme kichwa cha habari. Na baada ya hapo nitaikopi hii sehemu hapa ili kuweza kuandika pia katika namna nyingine, kuweza kuweka namna tofauti tofauti za hii element ya heading, kuona kwa namna gani zinaonekana na kwa namna gani zinatofautiana kutoka element heading 1 mpaka heading 6. Kwa hiyo hapa nitabadilisha heading 2, heading 3, heading 4, heading 5, na ya mwisho hapa tutaweka heading 6. Na baada ya kuandika hapa kama unavyoweza kuona nita save hii sehemu hapa, nita save, na baada ya hapo nita open in browser, ambapo katika browser itaonekana kama unavyoweza kuona hapa kwamba heading 1, tunaweza kuona heading 1 imekuwa na size kubwa kulinganisha na heading 2, kulinganisha na heading 3, mpaka ya mwisho. Kwa hiyo heading 6 ndiyo ndogo kuliko zote. Kwa hiyo utakapokuwa ukiandika kodi zako za HTML moja kwa moja, utakapohitaji heading kubwa, basi itabidi uweke H1 kutegemeana sasa na mahitaji yako utakavyohitaji. So kuhusiana na heading ni kama hivyo tulivyoweza kuona hapo, heading tutumia element hii ya H1. Na baada ya kuona kwa ufupi kabisa kuhusiana na heading, sasa twende tukaangalie kuhusiana na paragraphs. Paragraphs ziko vipi? Paragraph yenyewe kwa ufupi kabisa huwa element yake inakuwa kama hivi unavyoweza kuona hapa. Element ni P, na unaweza kuona opening tag, closing tag, na katikati mwa hii P ndipo ambapo content yetu inakaa au paragraph yetu inakaa. Hivyo bila kupoteza muda tuende kwenye Sublime Text tuweze kuona paragraphs zinakaa vipi. Hivyo kama tulivyoona pale mwanzoni kuhusiana na paragraph kwamba ili kuweza kuandika paragraph, kuweka paragraph, element yake ni hiyo ambapo ina P, na kama unavyoweza kuona hapo nimeweka opening tag na closing tag, na katikati humu ndipo ambapo content yetu itakaa. Na ili kuweza kupata content ya haraka hapa nitatumia lorem, ambapo kwa kutumia lorem nitaweza kugenerate text ambayo itaji develop hapo kama unavyoweza kuona hapo. Haya ni maelezo tu ambayo yanajitengeneza hapa kama ikiwa ni paragraph yetu, na baada ya hapo nita save hii na nita open in browser. Hivyo kama unavyoweza kuona hapa kwamba heading zetu ni hizi hapa, lakini pia hii ni paragraph. Hii ni paragraph ambayo tumeweza kuitengeneza kama unavyoweza kuona hapa. Hivyo tukutane katika video inayofuata ambapo tutaweza kuona vitu vingine vingi zaidi kuhusiana na HTML, hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Hivyo tukutane katika sehemu ya nne ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na HTML.